Season of seed time that has prolonged in the name of Jesus. We are going to terminate it in the mighty name of Jesus. And we command the season of harvest in the name of Jesus Christ.
Kwangu umenipa neema, wacha niitumie hiyo neema kwa ajili ya utukufu wako.
Ningependa tuweze kuitumia hiyo Zaburi kwa ajili ya kufanya maombi kadha wa kadha. Amen. Najua mchana tulikuwa hapa na kati ya neno ambalo nilikuwa ninaomba ni moja ya hiyo Zaburi. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba lakini natumia hiyo Zaburi. Na nilichungulia nikaona pia Kasisi Ruben mchana alikuwa anatumia hiyo Zaburi. Sasa na wewe umekuja umesema hiyo Zaburi. Inamaanisha kuna kitu ndani ya hii Zaburi. Amen. Hii Zaburi ya 34 ni nzuri sana kama tunaweza kuitumia. Ni Zaburi ambayo inaonyesha sifa kwa wema wa Mungu. Amen. Sifa kwa wema wa Mungu. Mtunga Zaburi au msemaji wa maneno haya alitumia maneno haya kusifu Mungu kwa ajili ya wema wa Mungu. Na ni kweli kwamba tuko hapa usiku huu si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya wema wa Mungu. Ni wema wa Mungu umetuleta usiku wa leo. Usingekuwa na wema wa Mungu tungalikuwa hatupo. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ni mwema na anaweza akasifiwa. Zaburi hii inasema, mstari wa kwanza, hichi ni Kiswahili safi zaidi kuliko Viswahili vyote. Kwa hiyo ukisikia kinavyosema kivumilie. Amen. Inaitwa tafsiri ya Biblia Habari Njema, toleo la kujifunzia. Kwa hiyo najua hauna hiyo. Haleluya. Lakini inachambua na kurahisisha maneno ili upate kuelewa, na hiyo ndio uzuri. Amen. Mstari wa kwanza, huyu mtunzi anasema, nitamtukuza Mwenyezi Mungu nyakati zote, sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake. Nitamtukuza na sitaacha. Haleluya. Huyu anayeongea, nataka upate kile ambacho ninakifikiri kitatusaidia. Huyu anayeongea hakuwa mtu wa hovyo hovyo. Alikuwa ni mtu mwenye mwelekeo. Tunajua hii ni moja ya zaburi ambazo Daudi alizitunga. Ni moja ya maneno ya Daudi. Amen. Na Daudi ukimtaja, unamtaja mtu mmoja mashuhuri, mtu mmoja ambaye sio wa kawaida kawaida. Haleluya. Ni mtu ambaye kwanza ametiwa mafuta na nabii mkuu aliyekuwepo Israeli wakati huo alioitwa Samueli. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mafuta juu yake. Amen. Na aliyemtia mafuta sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo kwanza anayeongea maneno haya ni mtu mwenye mafuta. Mwambie mwenzako mafuta. Haleluya. Unajua kuna mambo ukianza kuyafikiri ndani ya Biblia utaanza kujipata vizuri. Aliyeongea maneno haya ni nani? Alikuwaje? Kama ni Daudi, unaanza kutafiti. Kama anasema nitamtukuza Mungu na sitaacha. Yaani huyu anayesema ni nani? Ni mtu ambaye ana mafuta. Kama mtu mwenye mafuta anaweza akajikomiti kiwango hicho na kusema hadharani kwamba mimi nitamtukuza Mungu, kinyume na nimepakwa namna gani, lakini kupakwa kwangu hakuzuii kumtukuza Mungu wangu. Kwa maana nyingine, kila anayekiri ana mafuta ya Bwana usiku wa leo, unapaswa mtukuze Mungu. Kila ambaye anasema Mungu amenitia mafuta, kila anayesema ndani yangu anaishi Mungu, anaishi Roho wa Mungu, ndani yako una mafuta ya Bwana, wewe umehitimu katika tamko hili la kumtukuza.
Na unamtukuza sio mara moja. Anasema nitamtukuza nyakati zote, sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake. Kwa hiyo ni agenda ya kuendelea. Hello? Uko tayari kumtukuza? Tungekuwa na muda tungeimba sana. Lakini lazima ujiwekee maamuzi ya kumtukuza. Unajua hatui tulivyo bila yeye kutufanya tulivyo. Daudi aligundua akasema, haijalishi nimepakwa namna gani, lakini nina wajibu wa kumtukuza siku zote. Halo, na hii ikusaidie kuelewa nina wajibu wa kumtukuza. Maana tulipookoka Roho wa Mungu akaingia ndani mwetu, yeye ndio mafuta ya kweli. Haleluya. Yeye ndio mafuta ya kweli yaliyomiminwa ndani yetu, yanayoishi ndani yetu. Na kama ndivyo, inatupasa, inatubidi, inatulazimu tuweke maamuzi ya kutukuza. Amen. Haleluya. Uko tayari kuomba? Hilo ndilo ombi letu la kwanza. Simama kwa miguu yako. Daudi mtii wa mafuta, nimeongea hiyo kwanza. Anasema nitamtukuza siku zote, sitaacha. Ni kama anaweka commitment yake, anasema mimi hapana, sijali wanavyonichukua, lakini sijali nataka nimtukuze Mungu. Wacha nikwambie, amua kuweka maamuzi ya kumtukuza Mungu siku zote. Sio jambo jepesi, sio jambo rahisi kila wakati uishi kwenye kumtukuza Mungu na kumsifia Mungu. Sio jambo jepesi, linahitaji maamuzi. Na ukiamua inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako yako mafuta. Haleluya. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamini ndani yangu anaishi Roho Mtakatifu, naye ndiye mafuta ya kweli aliyenipa Baba, na kwa sababu hiyo nina kila sababu ya kumtukuza Mungu wangu leo na milele, katika jina la Yesu. Hakuna nguvu yoyote itakayonizuia kumtukuza Mungu wangu. Ninaamua kumtukuza popote nitakapokuwa. Yesu wangu atatukuzwa, Yesu wangu atainuliwa. Nitamtaja Yesu wangu, maana ndani yangu kuna mafuta yanayonisaidia ili nipate kumtukuza katika jina la Yesu. Nguvu ya aina yoyote inayoingia ili kunitaabisha na kunisonga ili nisimtukuze Mungu, ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haina sehemu juu ya maisha yangu, haina sehemu kwenye utukufu wa Mungu, haina sehemu kwenye sifa za Bwana wangu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila nguvu ya adui inayonifanya nisimtukuze Bwana haina nafasi, sitavuka nayo kwenda mwezi wa 8. Kwa jina la Yesu ninaikataa, iwake moto na kuteketea, iwake moto na kuondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba, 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 omba. Kama Daudi angelisemea moyoni, tusingeyapata haya maneno, lakini aliyasema hadharani, aliyasema wakasikia, na waandishi wakaandika. Yuko mtu mwenye mafuta ameamua kumtukuza Mungu wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya ni maamuzi. Daudi aliamua akasema, nitamtukuza siku zote, nitamtukuza, sitaacha, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nguvu yoyote inayokatisha kwenye maisha yangu inasababisha nisimtukuze Mungu, nisimsifu Mungu, ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaikataa.
Nakataa nguvu za giza, nakataa nguvu za shetani katika jina la Yesu Kristo.
Ninaikataa.
Nakataa kila vizuizi, nakataa kila vizuizi ambazo zinazuia kazi ya Mungu, ambazo zinazuia uponyaji wangu, ambazo zinazuia kuabudu kwangu, kutukuza kwangu katika jina la Yesu.
Ninaikataa. Ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote inayoingilia Mungu asitukuzwe katika maisha yangu, ninaikataa, ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Nakataa elaro ya giza, nakataa, nakataa ukaidi wote wa msalaba, nakataa leo katika jina la Yesu.
Nguvu yoyote ya adui inayozuia kanisa lisimtukuze Bwana, ninaikataa, ninaipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Vizuizi vyote vya giza nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, sitaacha kamwe kuzitamka sifa zake kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Adui, adui ya adui ya msalaba, adui ya neno, adui ya kazi ya Mungu, inakataa kwa mamlaka ya nguvu za Yesu, kwa mamlaka nguvu za Yesu, inakataa leo, nakataa tena, nakataa nguvu za giza in the name of Jesus.
Kila kinachopita ili kusababisha nishindwe kutamka sifa za Mungu, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa. Hakuna pepo itakayonizuia kutamka, hakuna pepo itakayonizuia kutukuza jina la Bwana wangu katika jina la Yesu aliye hai.
Toka kwa jina la Yesu, la nguvu zote za giza, magonjwa ambazo zinazuilia utukuza Mungu, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Akataa magonjwa ambayo ni vizuizi vya kutoabudu Mungu katika jina la Yesu.
Rebo shekaraba zakayanda rabozika.
Nakataa kila nguvu zote za giza ambazo ziko kinyume na kuabudu Mungu, ambazo ziko kinyume na kazi ya Mungu, ambazo ziko kinyume na uwepo wa Mungu, inakataa, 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 inakataa.
Omba, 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 omba. Usimnong'oneze shetani. Haya sio maombi ya kunong'ona, sio maombi ya kusemea moyoni. Fungua kinywa chako, toa maneno yasikike, toa maneno yasikike. Jiambie hata kama ni kwa kurudia rudia ya kwamba ninakataa nguvu yoyote inayoingilia maisha yangu yasimtukuze Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Rebo shekarabazaya rebo shandarabazika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba. Sema amen. Haleluya. Mstari wa pili anasema, mimi nitaona fahari juu ya Mwenyezi Mungu, wanyonge wasikie na kufurahi. Haleluya. Anayeyasema maneno haya sio mtu mdogo, ni mtu ambaye ametiwa mafuta, lakini ni mafuta ya kifalme. Kwa maana nyingine, anayezungumza maneno haya ni mfalme. Anasema kama mfalme, nitaona fahari juu ya Mungu. Mfalme, na mambo mengi ambayo yanaweza kumfurahisha mfalme, lakini anachagua fahari yake iwe Mungu. Haleluya. Geukie mwenzako mwambie, nini kinachokufurahisha? Wacha nikwambie, huu ulimwengu tulionao unatengeneza wakati mwingi furaha ambazo ni batili, furaha feki. Watu wanaona vitu, watu na kufikiri ndiyo fahari yao, ndiko wanaweza kujivunia, lakini wanapovisogelea vinawafanya wajione walitumainia pasipo na matumaini. Wako watu walitumainia watu na watu waliwaumiza watu. Wako watu walitumainia vitu wakaona ndio fahari yao, na kwa sababu hiyo lazima tuelewe ya kwamba kama mfalme anaweza kusema fahari yangu ni Mungu, mimi na wewe ni zaidi. Halo, kama utamfanya Mungu kuwa fahari yako, utamfanya Mungu ndiye unayejivunia. Haleluya. Kama kuna mtu au kuna kitu ungeweza kukifanya furaha yako yote, Wachana na mtu, wachana na vitu, alafu mshike Mungu. Haleluya. Mungu awe fahari yako, mahali pa kujivunia, pa kuringia. Kwa sababu gani? Daudi alijua Mungu ndiye Mungu wa pekee na wa milele. Haleluya. Vingine vyote tunavyoweza kuvionea fahari vina mwisho. Unataka hautaki, vina mwisho. Na hata kama vijafika mwisho, vina kero. Halo? Tuko sawa sawa? Vina kero. Lakini Mungu akiwa fahari yako, ukijisikia vizuri kwa ajili ya Bwana, umechagua fungu zuri. Na Biblia inasema katika waraka wa Petro, sisi ni ukuhani wa kifalme. Amen. Kwa maana nyingine, ulivyo wewe una mafuta, lakini ulivyo wewe ni mfalme. Halo? Na mfalme yoyote kwenye ulimwengu wa kiroho, fahari yake ni Mungu. Amen. Muulize mwenzako, unaonea nini fahari? Ni kitu gani ukikiona unakikimbilia kuliko maelezo? Eh? Ni kipi ukikipata leo hatutakuona kanisani milele? Mtu mmoja akaimba akasema, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Na akataja vitu. Eh? Naona huyu jamaa wangu anaelewa hiyo wimbo. Akataja vitu. Lakini hivyo vitu alivyovitaja, ndugu zangu, ni wimbo, ila watu hivyo vitu vinawatenga na Mungu. Halo? Unaelewa vizuri? Unafika mahali kwa ajili ya kazi, Mungu anakaa mbali. Kwa ajili ya kuoa, Mungu anakaa mbali. Kwa ajili ya kuolewa, ndio kabisa, hiyo ndio kabisa, hiyo ndio imetuangusha flati. Yaani saa hiyo ikifika, haujui hata kama ulikuwa dada wa praise. Utasema praise ikae nipate kwanza kijana. Yaani umeona fahari ya mwanadamu, umeacha ya Mungu. Ndugu zangu, haya mambo hatuongei kwa sababu tunafurahishana, tunaongea kwa sababu yana umuhimu kwetu. Mungu anataka sisi tumuone yeye ndio fahari yetu. Na chochote kinachotaka kukatisha kimuondoe Mungu kijiweke chenyewe, lazima ukikatae. Haleluya. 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 Unajua ni mwisho wa mwezi, tukienda mwezi mwingine, si ndio? Lazima utengeneze mambo vizuri. Haleluya. Inua sauti yako mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanachagua Mungu kuwa fahari yao kwa moyo wa dhati? Hiyo ni vita unatangaza. Maana lazima adui atatafuta vya kusimamisha ili uvione, aone kama utaendelea kuchagua Mungu. Halo? Tuko sawa sawa? Hivi ndivyo wanavyofanya, lakini kwa maombi tunapata nguvu ya kuendelea katika msimamo. Haleluya. Inua sauti yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu. Hiyo ni sauti ya watoto wachanga, sio wafalme. Wafalme hawatawali kwa sababu wana nguvu za silaha, wanatawala kwa sababu wana madaraka ya kuongea. Halo? Kwa hiyo mfalme huongea. Mwambie mwenzako, mfalme huongea. Huwezi kumpata mfalme anazungumzia moyoni. Unaongea. Mwambie mwenzako, fungua mdomo. Haleluya. Hapa hatutaki tabasamu. Hapa hatutaki sijui una meno aina gani. Hapa tunataka kusikia umefanya kitu. Amen. Haleluya. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, umenichagua kama mfalme, mtu wa mamlaka. Katika jina la Yesu ninachagua wewe Mungu uwe fahari yangu katika jina la Yesu, na kila nguvu ya adui inayokuja kinyume ili nichague kisicho Mungu, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninapinga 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 kwa jina la Yesu. Watu hawatakuwa fahari yangu, vitu havitakuwa fahari yangu, ila Mungu ndiye fahari yangu.
Katika jina la Yesu Kristo, shetani umeshindwa na kila roho ya adui imeshindwa katika jina la Yesu. Hauna nafasi kwangu, ninakuondoa. Ondoka kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo. Kila ambacho adui unafikiri kukitengeneza, unafikiri kukitengeneza ili kisimame kana kwamba nikione kuwa fahari yangu, ninasimama kinyume kwa mamlaka ya Yesu. Ninaamuru katika jina la Yesu upatikane moto unaoteketeza kila ambacho kinategwa kwenye maisha yangu ili kunifanya nikionee fahari zaidi ya Mungu aliyeniokoa. Ninakataa, ninapigana nacho kwa msaada wa jina la Yesu. Ninaamuru kila roho inayoingilia maisha yangu ili nisimuone Mungu wangu fahari, wacha hiyo roho ikutane na moto wa Bwana katika jina la Yesu, na iondolewe katika njia zangu, iondolewe katika njia zangu, iondolewe katika njia zangu, iondolewe katika njia zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninachagua wewe Mungu kuwa fahari yangu, ninachagua wewe Mungu kuwa fahari yangu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu pekee, wewe ni Mungu pekee, wewe ni Mungu pekee. Chochote ambacho ndani ya mwezi wa saba kimekuwa kikinionyesha kuwa ndiyo fahari ya kujivunia na nikasahau kwa habari yako Mungu, ninarejea kwako. Ninaomba Bwana unisaidie, wacha ile mamlaka ya kifalme ipate kutenda kazi katika maisha yangu. Nimekuchagua uwe fahari yangu, nimekuchagua uwe fahari yangu katika jina la Yesu. Wewe Mungu uwe fahari ya kanisa lako katika jina la Yesu, zaidi ya watu, zaidi ya vitu, wewe uwe fahari yetu, uwe mahali petu pa kujivunia, pa kujivunia, pa kujivunia, pa kujivunia. Watu wanapojivunia vitu, wacha sisi tujivunie wewe. Watu wanapojivunia vitu, wacha sisi tujivunie wewe. Uwe fahari yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana wa uzima, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Sema amen kubwa. Biblia inasema huu mstari wa pili, wanyonge wasikie na kufurahi. Wanyonge wasikie na kufurahi. Kuna kundi la wanadamu ambalo linaitwa wanyonge, watu wasio na nguvu, ila wakisikia kuna mwenye nguvu mmoja ambaye amemfanya Mungu kuwa fahari yake, wasio na nguvu wanapata nguvu. Halo, ngoja nikwambie, ndio maana Biblia inasema sisi ni barua inayosomwa. Kuna watu hawaokoki kwa sababu umehubiri Mathayo 6. Kuna watu wanaokoka kwa sababu wameona Mathayo 6 ikitembea, kwa sababu ya jinsi Daudi alivyokuwa mtu aliyepakwa mafuta, lakini mtu ambaye destiny yake ni ufalme. Yeye ni mtu wa kifalme, ni mfalme huyu. Alafu huyu mfalme sio tu mfalme katika kazi, bado yeye alikuwa ni mkuu wa majeshi. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anayeongoza majeshi vitani, na alikuwa mtu hodari wa vita. Halo? Kwa maana nyingine ana mafuta, ni mfalme, lakini bado ni mtu hodari wa vita.
Kwa kawaida asingetakiwa aonekane onekane anaongea ongea mambo ya Mungu. Unajua kuna maisha ya watu kwa jinsi walivyo, wanauliza Mungu anisaidie nini? Kwa maana ni kama kila kitu anacho, haoni kama Mungu ana zaidi ya kumsaidia. Daudi alikuwa na mafuta, alikuwa mfalme, alikuwa jemedari wa vita, alikuwa mtu hodari vitani, lakini bado aliamua kuona Mungu ni fahari yake. Sio ufalme, sio mafuta, sio uhodari wa vita, sio ujemedari. Vile vitu vyote alivyoona si vya kushikamana, ila Mungu. Na alipoonyesha Mungu, wale walio wanyonge waliposikia walifurahi. Halo, Biblia inasema waliposikia walifurahi. Kwa maana nyingine, kuna kundi la watu, kuna mtu akisikia jinsi unavyoshikamana na Mungu, jinsi unavyotembea na Mungu, jinsi unavyompenda Mungu, jinsi unavyomheshimu Mungu, kuna mtu akisikia na akiona hali yako, ana moja kwa moja furaha inapatikana. Mwambie mtu, wewe ni sababu ya mtu kufurahi. Haleluya. Haujaokolewa ili wanyonge waendelee kunyongwa. Umeokolewa ili wanyonge waone mahali pa kujivunia, ili wanyonge waone mahali pa kukimbilia, ili wanyonge waone mahali penye nguvu. Unajua, ukiwa dhaifu hauhitaji mdhaifu, unahitaji mwenye nguvu. Kwa hiyo walipomuona Daudi fahari yake ni Mungu, wanyonge waliposikia wakafurahi. Unajua maana yake nini? Mahali walipokuwa kwenye unyonge wao, walipompata mtu ambaye anaweza kuwa sababu ya wao kuleta mabadiliko, hawakubaki pale. Haleluya. Mtu akifurahi, rafiki yangu, hawezi kubaki alipo. Oh, ndio maana watu wanaweza kufurahi mpaka akafa. Halo. Wakati mwingine tunaangalia mipira hii, dada unakaa. Simama. Wewe umri wako mdogo kuniliko, angalia wale. Simameni. Hapa sio kwenu, simama. Yaani Chekamai amesimama hapo, nyinyi mnakaa. Na ajabu kweli. Hapa nikisimama mtasimama. Na mkubwa hapa ni baba na mama peke yao. Haleluya. Amen. Ninaongea na watu ambao ni majemedari. Amen. Watu wa vita ambao wakimchagua Mungu wengine watapata mahali pa kufurahia. Natamani maisha yangu yawe furaha ya mtu. Narudia tena, natamani maisha yangu katika Bwana yawe furaha ya mtu. Mtu mmoja aseme afadhali nimepata pa kuegemea. Wacha nikwambie, hujaokoka tu. Hey. Hello? Haujaokoka tu, umeokoka ili uwe sababu ya mtu fulani kufurahi. Haleluya. Haleluya. Nani anatamani kuwa sababu ya mtu kufurahi hapa? Aya, upo. Wanyonge waliposikia walifurahi. Natamani mtu asikie habari zangu na Mungu afurahi. Amen. Akisikia afurahi. Na haya ndio maombi yangu. Inua sauti yako. Sema, Bwana Yesu, umenifanya sababu ya mtu mwingine kufurahi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama nilivyomchagua Mungu na kumfanya fahari yangu, wacha watu wayaone hayo matendo na wainuke kwa furaha katika jina la Yesu. Maisha yangu safisha, hayatakuwa ya kumfanya mnyonge kuwa mnyonge, lakini maisha yangu safisha Yatamfanya mnyonge kufurahi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Popote walipo wadhaifu, popote walipo wanyonge, wacha waone maisha yangu na Mungu na wapate mahali pa kukimbilia, wapate mahali pa mfano katika jina la Yesu. Nitakuwa furaha ya mtu kwa ajili ya Mungu niliyemwamini katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya adui inayozuia maisha yangu katika Bwana yasiwe furaha ya mtu, ninaikemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Ona moto na uondoke, ona moto na uondoke, ona moto na uondoke. Omba, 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 omba. Tamka moto wa Bwana dhidi ya kila roho inayoyaficha maisha yako ili mtu mwingine asipate kufurahi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, yeye aliyemsaidia Daudi kuwa furaha ya wanyonge, ndiye atakayenisaidia, ndiye atakayenisaidia, ndiye atakayenisaidia, kwa sababu wako watu ambao wanatafuta wamwangalie nani, wamsikie nani, wamfuate nani. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka, nipo kwa ajili ya Mungu, nipo kwa ajili ya Bwana. Wacha mtu mmoja aliyoshindwa, wacha mtu mmoja aliyo chini, wacha mtu mmoja aliyokaliwa, wacha mtu mmoja aliye mnyonge apate kusikia jinsi ninavyotegemea Bwana na apate kufurahi, kwa maana atatoka katika unyonge wake katika jina la Yesu. Baba wa Bwana wangu Yesu, wewe ndiwe unayenisaidia, wewe ndiwe unayenisaidia, wewe ndiwe unayenisaidia. Ndiwe sababu ya mtu mnyonge kusikia na kufurahi. Wako watu ambao adui amewanyang'anya furaha yao, adui amewanyang'anya nguvu zao, wamefanywa wanyonge wasio na furaha. Lakini kwa ajili ya uwepo wangu katika Bwana, wacha mwezi wa 8 nipate kumfanya mtu asiye na nguvu kuwa na nguvu, aliye mnyonge kupata fahari ya kujisikia furaha katika jina la Yesu aliye hai. Baba utukuzwe, Baba uheshimiwe, katika jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, ni jambo la muhimu sana kama mtu atamfuata Mungu kwa sababu amekuona. Ni jambo la muhimu sana, ni jambo la baraka sana. Haleluya. Kwa sababu hatujaokolewa ili tuwe kikwazo cha mwingine kutokuokoka. Hata kama shetani anazuia watu, na hata kama watu wana ugumu wao wenyewe, lakini wacha usiwe sababu. Halo, unajua naongea haya siongee kwa maana unatenda dhambi, hapana. Naongea kwa maana ya kwamba wewe ni mtu mwenye mafuta, ni kweli. Wewe ni mtu ambaye una cheo, ni kweli. Wewe ni mtu ambaye ni hodari, ni kweli. Lakini hayo yote ya kutengeneze ili mtu mwingine akikuona aone kama huyu anamwamini Mungu na mimi niko hivi, simfikii, siko kama yeye, lakini anamwamini Mungu, mimi ni nani nisimwamini? Maisha yako yachochee mtu mmoja kuamini Mungu. Haleluya. Sio kama unaelewa vizuri. Ndio maisha. Ndio mtumishi wa Mungu huyu Daudi anatuonyesha.
Amejionea fahari juu ya Mungu. Wanyonge waliposikia walifurahi. Watu wafurahi kwa ajili yako. Haleluya. Wacha nikwambie, hakuna kitu kizuri kama watu kufurahi kwa ajili yako. Sio kwa sababu ya mambo mengine, kwa sababu ya Mungu ulionaye. Hey. Haleluya. Hivi kweli sina vitu vya ulimwengu. Sijajaliwa vitu vya ulimwengu, sijajaliwa. Lakini nimejaliwa kuwa na Mungu. Mungu anapita vitu vya ulimwengu. Halo? Unaweza ukawa na gari kubwa mpaka watu badala ya kukufurahia wakakuogopa. Yaani wakikuona wanakuogopa. Na watu wako hivyo. Unaweza kuwa na nyumba kubwa mpaka watu wanashindwa tunaanzia wapi kwenda kugonga kwa hii nyumba. Lakini ukiwa na Mungu, hata uwe na dunia nzima, kwa sababu na Mungu, watu wakikuona watafurahi. Fanyika furaha ya mtu. Haleluya. Kama mwezi wa 8 Mungu anatupa neema tunauingia, kubali kuwa furaha ya mtu fulani. Ukikubali kuwa furaha ya mtu, mtu akifurahi hata baki alipo atakufuata. Na akikufuata hakufuati wewe tu, anafuata Mungu ndani yako. Unajua inawezekana Mungu akakusaidia, mtu mmoja akakufuata wewe, mtu mwingine akamfuata huyu. Ikifika mwezi wa 8 kwenye kesha kama hii, sio sisi hapa, ni sisi na wale waliotufurahia tutakuwa nao. Haleluya. Iko sawa sawa. Bwana asifiwe. Hey. Mstari wa 3 anasema, mtukuzeni Mwenyezi Mungu pamoja nami, sote pamoja tulisifu jina lake. Nani na nani? Daudi mwenye mafuta, Daudi ambaye ni mfalme, Daudi jemedari wa vita, Daudi mtu hodari vitani, pamoja na nani? Pamoja na wanyonge waliosikia habari zake wakafurahi. Wamekuwa timu ambayo sasa anaweza kuiambia tumtukuze Mungu pamoja. Mstari wa kwanza unasema nitamtukuza maana ni yeye. Lakini mstari wa 3 unasema mtukuzeni Mungu pamoja nami, sio yeye peke yake. Mwambie mwenzako mwezi wa 8 usiwe peke wako. Labda itaingia vizuri namna hii. Mwambie mwezi wa 8 usije kanisani Jumapili zote peke yako. Pengine hiyo ni nzuri zaidi. Halo? Na usije na uliye naye sahi. Unajua kuna mtu ukimwambia hivi unamwambia wewe tutakuja na wewe, umeshakuja, ameshakuja. Kila aliyekuja sahihi aone jinsi gani kabla ya kesha nyingine kuna mtu wanamtukuza Mungu pamoja naye. Halo? Vijana mpo? Au vijana wengine mnawachia bangi? Mnawachia nani? Halo? Unataka kumtukuza Mungu peke yako? Eh? Praise ya watu wawili. Na kuna wadada huko wana sauti huko, wako huko. Fanya kitu kwa ajili yao. Sema sitamtukuza Mungu peke yangu, nitamtukuza na yule aliyenifurahia. Inawezekana. Daudi anasema tumtukuze Mungu pamoja. Ni kweli mlikuwa wanyonge, hamna raha, hamna nguvu, mmewekwa pale, mmechukiwa pale, hamjiwezi, lakini sasa mmebadilika kwa kuniona. Tumtukuze Mungu pamoja. Ninataka mtu kwa ajili ya Bwana. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, sitakuwa peke yangu katika kumtukuza Bwana. Kama iliwezekana kwa Daudi, itawezekana kwangu. Mwezi wa 7 ninayekumaliza, ninakumaliza kama peke yangu, lakini mwezi wa 8 unayekuja, ninatabiri sitakuwa peke yangu. Yuko mtu atafurahia maisha yangu.
Maisha yangu katika Bwana, ushuhuda wangu katika Bwana, neema yangu katika Bwana, kipawa changu katika Bwana. Na atakapoona atafurahi kwa ajili yangu, naye atanifuata kwa jina la Yesu. Mwezi wa 8 ninaomba neema ya kufuatwa na watu kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu, na itatimia. Nitamtukuza Bwana pamoja na aliyenifuata katika jina la Yesu. Nguvu yoyote inayozuia nisifuatwe na watu kwa ajili ya Bwana, ninaiamuru ione moto na kuondoka, na kuondoka, na kuondoka, na kuondoka. Omba, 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 omba. Nguvu yoyote inayozuia ili usipate kufuatwa na mtu katika imani, kufuatwa na mtu katika uokovu, kufuatwa na mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho yoyote ya adui inayoonyesha hali yako ya kale isiyoonyesha hali yako ya sasa, ili mtu avutwe na kumfuata Mungu uliye pamoja naye, hiyo roho ikaone moto na kuondoka, ikaone moto na kuondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rebo shekarabazaya. Haujaokolewa uwe peke yako, umeokolewa uokoe na mwingine. Baba, nipe mtu atakayeona uungu wa Mungu ndani yangu, atakayeona haki ya Mungu ndani yangu, atakayeona wema wa Mungu ndani yangu, atakayeona pendo la Mungu ndani yangu. Nisaidie mtu mahali apate kusikia Mungu niliye naye, na apate kufurahi, apate kuungana nami, apate kuja pamoja nami, ili tumtukuze Mungu pamoja katika jina la Yesu. Wacha Bwana huu mwezi wa 8 ukafungue njia ya mtu kupatikana. Sitaki kuwa mwenyewe, nataka kuwa na mtu wa kumtukuza Mungu pamoja naye. Nisaidie, niwezeshe, nisaidie, niwezeshe, nisaidie, niwezeshe. Riboshekarabazaya. Bwana atupe neema, Bwana atupe neema ya kufuatwa na watu kwa ajili wamemuona Mungu. Sio wameona watasaidiwa mambo ya kimwili tu, lakini wameona Mungu na wako tayari kumtukuza. Baba nisaidie, mwezi wa 8 awepo mtu aliyoona wema wako kupitia mimi, atakaye kutukuza kwa sababu ya huo wema, kwa sababu ya huo wema. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tumeomba. Haleluya, haleluya. Dakika chache hapa. Amen. Mstari wa 4 ambao askofu aliuzungumzia, nilimwomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Hii inashangaza kidogo. Anayesema mtu amewekwa mafuta na Nabii Samueli, anayesema mtu ambaye mafuta aliyotiwa ni kwa ajili ya ufalme, ni mfalme, mtu anayemiliki nchi, anayemiliki watu, kila kitu kiko kwenye miliki yake. Anayesema ni mtu hodari wa vita, hajawahi kushindwa vita hata moja. Lakini huyo mtu pamoja na sifa zote nzuri anasema Nilimwomba Mungu. Kumbe mtu wa aina hii bado ana uhitaji wa kuomba Mungu. Haleluya. Wacha nikwambie, sio maskini wanaomba Mungu peke yao. Hata matajiri wanahitaji kuomba Mungu. Halo? Sio waliokosa chakula na mavazi ndio wanapatikana makanisani. Hapana. Sio watu waliokosa elimu hawana pa kuajiriwa ndio wamepatikana kanisani. Sio watu wa tabaka hilo ambalo tunafikiri ndio wanatakiwa wamwombe Mungu. Huyu Mungu ni mkubwa kiwango ambacho hata mfalme anastahili kumwomba. Haleluya. Sijui kama unaipata pointi yangu inayotaka tuombe. Kuna watu kwa sababu ya hali zao hawaoni uhitaji wa Mungu, si ndio? Tunataka kumwambia Mungu awe ni mfalme, awe ni jemedari, awe ni tajiri, awe ni wa aina gani, ajue umuhimu wa Mungu. Haleluya. Tunataka kanisani tukitazama tunaona watu professionals, tunaona matajiri, tunaona wabunge, tunaona watu wakubwa, si kwa sababu nyingine, wote wanamhitaji Mungu. Kama Daudi alimtaka Mungu, anasema nilimuomba Mungu. Daudi, unamwombaje Mungu na una majeshi? Unamwombaje Mungu na una uwezo wa kusema hii shamba ni yangu na hakuna mtu atakuuliza wewe ni mfalme? Inakuwaje huo utisho ulioshuka kwa Daudi hata akajua Mungu lazima nimtake kwanza. Huo utisho uangukie watu wengine. Nasema hivi, hiyo hofu iliyofunika Daudi kiwango ambacho hakuona nguvu za ufalme zinaweza kumpa kila kitu, akataka Mungu. Wacha hiyo hofu iwashukie matajiri, iwashukie wenye elimu zao, iwashukie wenye kazi zao, ili wapate hofu kiwango ambacho watamtafuta Mungu na kumpata Shem Church, sio kwingine. Sio kama mnaelewa vizuri. Kuna mambo tunang'ang'ana. Wacha niwaambie, watu wakuu wakiokoka, watu wakuu wakiokoka, hata wewe umeokoka ya pili. Nakwambia umeokolewa na Yesu, lakini kuna mtu akiokoka akaja kanisani, umepata wokovu mwingine. Halo, kuna mtu akija hapa kwa nafasi alionayo atauliza tu, wewe umesoma mpaka wapi? Na wewe, na wewe, na wote nimewachukua. Hujaokoka ya pili? Hujaokoka ya pili. Lakini kama hawana hofu, wanafikiri walivyo inawatosha, hawawezi kuja. Halo, kuna maombi ya kupeleka hofu ya Mungu ndani ya watu, ili wasione kutosheka na walivyo, ila waone wanataka Mungu. Wakiendesha gari wanaona, naona tu nitakufa, nataka Mungu. Akiingia ofisini anaona kiti kinamwambia unataka Mungu. Akienda kwenye biashara, biashara inamwambia unataka Mungu. Kwa nini? Bila Mungu hata wewe kuna mahali unateseka. Maana kuna mtu akimpata Mungu wewe umesonga. Halo, ngoja niwaambie, kule kwetu ni kanisa letu kule tuna project ya kununua ardhi, shamba, ardhi. Yes, mnaelewa Kiswahili? Shamba. Mama amenika vizuri. Tuna project ya kununua shamba. Ni shamba kubwa kidogo ya kanisa, sio ya kwetu, ya kanisa. Na ghafla huyo mwenye shamba alituambia anataka hela. Ghafla tu. Kaambia kwa nini? Mbona mapema? Kaambia anataka na mimi na shida. Au mmeshindwa niuze? Maana tulikuwa tumeshanunua kidogo, tumetoa pesa kidogo. Tukafikiri tunafanyaje? Tulipokutana kila mmoja ukimwangalia hana majibu. Maana hela inayotakiwa hata tukigawana tutalipa miaka 5. Na mama anataka pesa ndani ya wiki moja. Halo? Mimi nasema ukiwa na watu fulani unapata wokovu mwingine.
Hello? Usiombe tu baba nishukie. Kuna mwingine hata baba hakuoni. Wewe omba Mungu ashukie mtu fulani mahali fulani. Huyo mtu ndo atakuona wewe. Yaani baba na wewe hamna biashara. Wewe una biashara na mtu mwingine fulani mahali fulani. Tukaongea, tukaona hii kitu imetulemea. Tukasema tufuate tena, tumwambie atupe, atuongezee muda. Tukamfuata tukamwambia ngoja mama kidogo, tunatafuta. Fanyeni haraka. Tukakutana Jumapili nyingine. Kulikuwa na mtu mmoja. Sema mtu mmoja. Sio tajiri lakini mtu mmoja tu. Tulipoongea huyo mtu akasema, mimi sikubaliani na kukopa. Sisi tulioko hapa kila mtu aseme kwa uwezo wake atapata shilingi ngapi, alafu tutafute hela mahali tupeleke, alafu tumuombe huyo mwenye hela atupe muda kidogo, hii ya kwetu tuchange change tupeleke, tusikope. Mtu mmoja akatuambia hivyo. Tukafikiria sasa tunaanzia wapi? Tukaanza na wewe uliosema unasemaje? Sasa mimi nitatoa. Katoa hela ya kwetu kama milioni 1. Sasa mimi nitaanza milioni 1. Najua tulifufuka. Tulifufuka. Sasa kama mwenye mawazo ameanza na hela kubwa, kwa nini usifufuke? Unaona uzuri wa mtu? Wacha kukaa pale, baba niko hapa nitembele. Baba yupi anakutembelea? Nataka niwaambie jamani, wako huko, Mungu alimaliza, wako kule. Wako kule. Kuna maombi ya kuvuta, ya kuvuruta, ya kusogeza, ya kuwanyima amani mpaka wamekuja. Halo? Huyo mtu akasema milioni. Sasa watu wakaangaliana. Wanasubiri nani aseme wa pili? Ni mimi. Sasa na mimi ningesema nini unajua? Siwezi kusema ya kumzoofisha huyu jamaa. Nikasema hata mimi nitaweka milioni. Hey, pakachangamka. Mtu, kuna watu hatudhani. Nikaona mwingine na mwingine milioni, milioni, milioni. Tukiwa hapo tu tunaona milioni 5 imeshatoka. Watatu. Wengine tulijikuta tunapata zaidi. Alikuwa amesema milioni 10 ya kwetu anaitaka. Lakini hao watu kama 18 hapa tulikuta tumeshaweka pledges ya milioni 12. Hey! Sio kwa sababu askofu aliongea, kwa sababu alikuwepo mtu. Halo? Kuna watu huko wakipata hofu ya Mungu, wakaona maisha yao hayawezi kusogea kesho bila Mungu, na wakaja Shem Church Nakuru. Kuna mtu hapa amepata kazi, kuna mtu hapa amepata biashara, kuna mtu hapa amepata mtaji. Usisubiri malaika aje na kanzu nyeupe. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, mimi siwaambii kwa sababu niwachangamshe, nawaambia kwa sababu I have that experience. Kutoka zero mpaka hero. From zero to hero. Hapo nilipo huwezi nishusha. Ndugu yani sahi hata kama sina shilingi, hakuna mtu anajua mimi sina. Hii ni siri, yani hii ni mimi ndo najua. Lakini wanayenijua hata nikiwaambia sina, wanaona nimewanyima. Kwa nini? Nilipo kila mtu anaamini ninayo. Na mimi sitaki kuamini sina. Na neno sina nimekataa. Ninasemaga hiyo ngoja kidogo nashughulikia. Ndio ngoja kidogo. Ndio kwa nini? Kuna mahali ukifika usijirudishe mwenyewe. Unajua ni wajinga wa Kristo wanayefika mbele za Mungu anasema, Baba, unajua mimi ni mavumbi na matope, majivu na kibiriti, mimi ni mbu. Sasa Mungu anasikia maombi ya mbu anayekula damu za watu. Kuna vitu vingine vya kitoto sana. Si nani alituloga nayo maombi ya ajabu ajabu. Miaka 5 kwenye wokovu, Mungu mimi ni mchafu sana. Hata nikioga sijajua kabisa, siwezi kuwa safi. Kama huwezi kuwa safi unafanya nini hapa? Huo sio unyenyekevu, ni utoto. Muingie kwa Mungu na ujasiri. Haleluya.
Hata Yesu alikuwa anaongea kwa Mungu na ujasiri. Baba, ninajua unanisikia na kila siku unanisikia, lakini kwa ajili ya majamaa wasioamini hapa inabidi niombe. Lazaro, toka nje. Hayo maneno ni ya mtu anajielewa. Mwambie mwenzako jielewe kuanzia leo. Kuna watu wako kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wako kwa ajili ya maisha yako. Mama, nilikuja kuelewa baadaye. Sijamuoa Lilian bahati mbaya. Nilikuja kuelewa baadaye, baada ya kuongea ongea. Ndo ananiambia alikuwa kwenye maombi yake akiomba, sitaolewa na watu wa kijijini. Wakati kila anayekuja kuposa ni wa kijijini. Lakini alisema siolewi na watu wa kijijini. Alafu anakuja mtu ambaye sio wa kijijini, wa mtaa. Unajua afadhali wa kijijini. Kule kwetu kijiji ni kikubwa sana. Alafu kuna kitu kinaitwa mtaa au kitongoji. Yaani kuna kasenta ndani ya kijiji. Yaani kamejificha huko. Sasa huyo alisema siolewi na mtu wa kijijini, lakini anayekuja kumuoa ndo anatoka kule, yani kama ni kijijini kwenye mpaka wa kijiji na kijiji ndio nilikuwa. Lakini kumbe Mungu anajua jamaa anatoka kijijini akienda mjini anafaa Lilian. Aling'ang'ana na alinipata rafiki yangu. Nakwambia alinipata. Alinipata pata pata. Eh? Sinawaambia ukweli. Aliomba. Alifanya nini? Aliomba. Sio ni mzuri, aliomba. Sasa we dada unakaa Januari tu Januari unakula makande. Wewe kazi yako ni poda na lipstick. Wewe ni kujiangalia tu kwenye kioo, utazeeka ukijiangalia. Watu hawaji kwa staili hiyo rafiki yangu. Watu wanakuja kwa maombi. Watu wanaitwa. Tena unawataja na kuweka sifa zao zimenyoka hivi. Nataka mtu anayempenda Bwana tutakayemtumikia naye. Lilian hata hajui kuhubiri na nataka mtu atatumika naye, lakini ni mzuri, ananiombea. Haleluya. Haleluya. Alikuwa anafunga we dada. Wewe acha matatizo bwana. Nani alikwambia lazima uolewe hapa Gishagi? Nani? Wadada. Mimi naambia wadada kwa sababu najua. Na nyewe wanaume. Unaona kama ndevu inaota sasa. Umesha karibia? Eh? Sijajua labda naye, unaona unaweza kukuta naye tayari. Lakini unaomba, sio unaangalia. Unaomba. Haleluya. Nilimuomba Bwana alafu akaitika. Mfalme anaomba, wewe ni nani? Haleluya. Mwambie mwenzako acha mchezo na maombi. Omba. Unajua kuna mahali maombi yatagonga, yataleta kitu. Haleluya. Inua sauti yako kwa Bwana. Sema kwa jina la Yesu, kila mtu aliye na baraka yangu popote alipo, hofu ya Mungu imshukie, asikae wala asilale, asile wala asinywe, mpaka amekuja nilipo. Katika jina la Yesu, kila aliyebeba baraka yangu popote alipo, hata kama ni nje ya nchi, ninaamuru hofu ya Mungu ipate kumwangukia na kumleta nilipo. Yoyote aliye na baraka kwa ajili ya kanisa, kanisa la Shem, popote alipo, hofu ya Mungu imwangukie ikamlete hapa. Ninaita matajiri, Ninaita watu wenye vyeo, ninaita watu wakubwa, wafanyabiashara, watu walio katika serikali, watu wenye makampuni yao, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wasichana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, yoyote ambaye ananifaa mimi, analifaa kanisa, ninamuita aje. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Ukimya wako ndio kuchelewa kwako. Ukimya wako ni kuchelewa kwako, lakini unapoomba Bwana anaitika, Bwana anaitika, Bwana huwaitikia wanaoomba. Riboshika raba zakayata. Bwana huwaitikia wanaomba, Bwana huwaitikia wanaomba, Bwana huwaitikia wanaomba. Rebo shanda raba zika. Ita walio na baraka yako, ita waliowekwa kwa ajili yako, popote walipo, watu wenye vyeo vyao, watu wenye makampuni yao, watu wenye fedha zao, watu ambao wakifika maisha ya mtu yanabadilika, hali ya kanisa inabadilika. Popote walipo, hawatatumainia walivyo navyo. Hofu ya Mungu iwaangukie katika jina la Yesu, wakasukumwe na hofu ya Bwana na wakaletwe nilipo, wakaletwe nilipo, wakaletwe nilipo. Rebo shekarabaza, rebo shandarabazika. Watu wenye baraka zetu, wabunge, mawaziri, maraisi, matajiri wa dunia hii, watu walio na rasilimali, waliowekwa akiba kwa ajili yangu. Bwana, hofu yako iwalete kwako, maana wakifika kwako wamefika nilipo, wamenifikishia kilicho haki yangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hofu ya Bwana iwaangukie, iwavute, iwalete katika jina la Yesu. Rebo shekarabazaka yandarabozika. Rebo shekarabaza. Waletwe, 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 waletwe. Watakaosimama na huduma kifedha, waletwe, waletwe. Watakaosimama na huduma kimaombi, waletwe, waletwe. Watakaosimama kwa huduma katika Injili, waletwe, waletwe. Watakaosimama na watoto wa Bwana kubadilisha maisha yao, waletwe, waletwe. Watakaosimama na watoto wa Bwana kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya masomo, waletwe, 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 waletwe. Watakaosimama na watoto wa Bwana kwa ajili ya makazi, waletwe, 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 waletwe. Kila hitaji nililo nalo, kila hitaji la kanisa, kuna mtu mahali aliyepewa hiyo nafasi ya kutatua. Ninaomba hofu ya Bwana imwangukie, apate kuiona sura yangu, atambue jina langu, apate adresi yangu na apate kunifikia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Haleluya.
Kipengele cha pili anasema na kuniondoa katika hofu zangu zote. Unaweza ukawa na hali tukikutazama tunaona heri wewe, lakini kumbe unaweza ukawa na mambo yanakuhofisha, hauthubutu kutuambia. Chochote ambacho ni hofu yako usiku wa leo, achana nacho. Halo, chochote una hofu, imefika mahali maisha yanatuhofisha, hatujui itakuwaje. Tunaishi, Mungu akipenda patakucha, Mungu akipenda kitakuwa hiki. Kile ambacho unaona ni hofu, hofu sio mpango wa Mungu. Biblia inasema katika Timotheo, hakutupa roho ya woga, haitoki kwa Mungu. Lolote ambalo unakaa unawaza itakuwaje, linaleta hofu ndani yako. Usikubali kutembea na hofu. Biblia inasema aliniokoa akaondoa hofu zangu zote. Haleluya! Hofu zangu zote. Unasoma, una hofu ya kupata kazi, yaani unaenda tu sasa, Mungu tu atanisaidia, acha tu ning'ang'ane. Mwambie Mungu, miongoni mwa watu ambao si wa hofu ndio mimi. Haleluya, haleluya. Hofu ni ya kukemea na kuondoa. Amen. Maana hakuna jema lolote litatokea kwenye mlango wa hofu. Hakuna. Hofu moja peke yake ndio ina baraka, ni hofu ya kumhofu Mungu. Uko sawa sawa? Hofu ya kumhofu nani? Usimkosee, usiende nje ya vile anasema. Hiyo peke yake ndio ina baraka. Lakini nile nini? Tavaa nini? Talala wapi? Itakuwaje? Hizo hofu ni mlango wa adui kutudhoofisha. Mungu ana uwezo wa kuondoa. Amen. Na unajua umuhimu wa kuomba, unaweza ukanyoosha kila kitu mbele za Mungu kuliko kuombewa. Tuko sawa sawa? Nikikuombea sijui hata vitu gani vinakuhofisha. Ninaomba tu kwa imani. Lakini wewe ukiomba unaweza ukasema, Bwana, nina hofu ya hili jambo. Unakuwa mwazi, unakuwa mkweli. Haleluya. Haleluya. Na Mungu ni Mungu wa kuondoa hofu. Amen. Unajua ufike mahali uyaone maisha ni sawa. Amen. Yaani usitishwe na mambo. Usihangaishwe na mambo. Hofu ni mlango wa adui wa kutunyanyasa na kututesa. Na watu wengi kwa ajili ya hofu hata kwa Mungu wameshindwa kusimama. Bwana tusaidie. Kama Daudi aliomba na hofu aliyokuwa nayo iliondoka, ya kwako itaondoka. Nasema tena, ya kwako itaondoka. Narudia tena, ya kwako itaondoka. Haleluya. Hakuna kisichoweza kuondoka, mradi tu sio cha Mungu, lazima kiondoke. Uko tayari? Sema kwa jina la Yesu, kila kinachonitia hofu ninakitazamisha moto. Moto ukakutane na hofu, na hofu ikaondoke katika maisha yangu ya imani, katika maisha yangu ya imani. Hofu ikaondoke katika maisha yangu ya kawaida. Hofu ikaondoke. Jambo lolote linalonitia hofu nisilolijua itakuwa namna gani, ninatamkia hiyo hofu, moto wa Bwana ukukute Uondoe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila hofu ndani ya maisha yangu ondoka. Kila hofu ondoka. Kila hofu ondoka. Kila hofu ondoka. Hofu ya makazi ondoka. Hofu ya kula ondoka. Hofu ya kuvaa ondoka. Hofu ya kukosa fedha ondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hofu ya kukosa ajira ondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe siyo sehemu yangu. Kwa jina la Yesu ninakuamuru ondoka. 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 Omba, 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 omba. Panga hizo hofu kwa Bwana ziondoe. Rebo shekarabaza. Rebo shandarabazika. Rekarama yandarabazika. Lolote linalofisha nafsi yako, moyo wako, liambie liondoke kwa jina la Yesu. Wewe si wa kuhofu, wewe ni wa kuamini, na kila anayeamini anapata alichoamini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hofu ya maisha, hofu ya kifedha, hofu ya kiuchumi, hofu ya kiafya, ondoka. Hofu ya ndoa, hofu ya kifamilia, hofu ya kikazi, hofu ya kihuduma, ondoka. Hauna sehemu juu yangu. Ninakutamka ondoka. Ninakutamka ondoka. Huna sehemu katika maisha yangu. Huna sehemu katika maisha yangu. Huna sehemu. Ongea na Mungu, ongea na Mungu. Unaiambia hofu, hofu, chochote kinachokutia hofu, haujui itakuwaje, kinautabisha moyo. Mwambie Bwana, hii hofu inaondoka, maana wewe ni yule anayeamini. Unaamini maisha yako ya kiroho yatakuwa sawa, huduma itakuwa sawa, maisha ya ndoa yatakuwa sawa, familia itakuwa sawa, biashara itakuwa sawa, kazi itakuwa sawa, utaoa, utaolewa. Unaamini kwa jina la Yesu, hofu iondoke. Hofu ni mlango wa adui wa kudhoofisha maisha ya waamini. Hofu inakwambia hili jambo haliwezekani. Hofu inakwambia hili jambo limesha kupita. Hofu inakwambia hata ungeendelea unapoteza muda. Iambie hiyo hofu iondoke kwa jina la Yesu. Usiposhughulikia hofu, hofu inakushughulikia wewe. Hofu inatunyima wakati mwingine hata kutumika vizuri. Lazima tuikatae kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Haleluya. Nataka tutamaliza na ombi hili moja kwa sasa, lakini tutaunganisha mistari hii miwili. Lakini wa kwanza nataka tu upate umakini, lakini wa pili tutautumia kwa maombi. Mstari wa 6 anasema, maskini alimlilia Mwenyezi Mungu naye akamsikia na kumwokoa katika taabu zake zote. Haleluya. Nani alimlilia Mungu? Maskini. Nani alimlilia Mungu? Maskini. Na Mungu akafanya nini? Alafu akamwokoa na taabu zake maskini.
Hii inatutia moyo. Haleluya. Unajua wakati mwingine unachokihitaji wewe, kuna mtu ulicho nacho wewe ndio yeye maombi yake. Yaani wewe unachohitaji hajawahi kukiwaza, ila ulicho nacho yeye ndiye anatamani angalau angekuwa nacho. Hello? Usije ukafika mahali ukafikiri wewe ndio una shida kuliko mwenye shida. Ni kweli unaweza ukawa na shida, lakini ulivyo ni maombi ya mtu mwingine kuwa kama wewe. Yaani yeye anaona akiwa tu kama wewe amefaulu, na wewe unalia, kuna mahali unataka kuwa. Sio kama unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kama maskini, mtu asiye na chochote, asiye lolote, aliweza kuomba na Mungu akasikia na akamtoa kwenye kila taabu aliyokuwa nayo. Wewe ni bora kuliko huyu maskini wa Zaburi. Halo? Maana naongea na aliyeokolewa sasa. Naongea na mtu aliyebadilishwa tayari. Ninaongea na mtu ambaye amemjua Mungu na ana imani na Mungu. Haleluya. Tuko sawa sawa? Huyu alilia, sisi tunaomba. Kuna tofauti ya kulia na kuomba. Na kweli ukiwa umefika hatua ile mbovu, hatuombagi, tunalia. Halo? Tunalia. Maana hatuna ujasiri wote hata wa kusema. Lakini Mungu alimsaidia. Mstari wa 7 anasema malaika wa Mungu huwalinda wote wamchao na kuwaokoa katika hatari. Amen. Nataka maombi haya yakomee hapo. Malaika wa Mungu huwalinda wote wanaomcha Mungu. Anyone who fears God, malaika wako in charge kwa ajili yake. Sijui kama unaelewa hiyo. Yaani ukichagua kumcha Mungu, if the fear of the Lord is in you, the fear of the Lord is a key to the angel to guard you. Hauhitaji kusema malaika njoo. Ukimcha Mungu, malaika wako pale kukulinda. Utalindwa mwezi wa 8. Nasema tena, utalindwa mwezi wa 8. Hakuna hatari itakayokupata. Hakuna shida itakayokupata. Haleluya. Nilipokuwa nyumbani mwezi wa 6 tukiingia wa 7, kabla ya mwezi wa 7 nikawaambia mwezi wa 7 Mungu atatuokoa na mkono wa mauti. Halo? Na tukaomba, tukaacha hivyo. Mchungaji msaidizi pale kanisani, mtoto wake anaoa mwezi wa 9. Alipokuwa mwezi wa 9, mwezi huu wa 7 ambao tumesema Mungu atatuokoa na mkono wa mauti, mchungaji wake huyu mtoto ni dereva, anaendesha askofu wake, yuko Kigoma huko. Akawa ametumwa kwenda mahali. Alafu alipokuwa anataka kurudi akasema, nimechoka kuendesha gari, naomba nipumzike nianze safari kesho. Akakubaliwa. Lakini kaja simu nyingine ikamwambia hapana, lazima twende maana kesho asubuhi kuna jambo la muhimu. Alipotokea tu barabarani akapata ajali. Gari kaisha, lakini Mungu akamuokoa. Haleluya. Mungu akamtoa. Kila mtu aliyefika kuiona gari alikuwa anatafuta maiti, lakini kijana ndo alikuwa amesimama pale, alafu anaulizwa, huyu alikuwa anaendesha hii gari, maana ilipigwa kwenye upande wake, ni nani alikuwa anaendesha hii gari? Anasema ni mimi. Watu wanashangaa, uko salama? Umetoka hapa bila kuumia, bila kukwaruzwa. Haijulikani alitokaje, lakini alitoka. Haleluya. Tukichagua kumcha Mungu, malaika wa Bwana watatulinda. Haleluya. Haleluya. Chagua kumcha Mungu.
Ili upate kulindwa. Amen. Biblia inasema malaika wa Bwana watatulinda kwa sababu tunamcha Mungu na kutuokoa na hatari zote. Uko kwa assignment ya Mungu na lazima Mungu akutunze, lakini mche Mungu. Fear God. Hallelujah. Nataka niwaambie rafiki yangu, uovu unamaliza watu. Tuko sawa sawa? Ninawaambia watu kanisani, sijachagua kuacha dhambi kwa sababu naenda mbinguni. Nimegundua hata kabla ya mbinguni nikitenda dhambi, mimi ndo na shida hapa, sio mbinguni. Yaani tatizo la uovu linaanza kunishughulikia nikiwa hapa kabla ya huko. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wakati mwingine, asante Yesu kuniokoa, lakini kama umenijalia nimejua, wacha nikuhofu wewe. The fear of God inafanya malaika walinde. Hatari yoyote iliyopangwa mwezi wa 8 haitakujia, haitakufikia, utakuwa salama. Haleluya! Kwa nini? Umechagua kumcha Mungu na malaika wanakulinda. Haleluya! Sema kwa sauti yako, Bwana Yesu, hatari yoyote iliyotengenezwa na shetani au roho za mashetani au maajenti na wakala wa shetani, kila wakala wa shetani anayeandaa hatari juu yangu, itakuwa juu yake, itakuwa juu yake. Hatari yoyote haitanipata. Mimi ni yule anayelindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawaweka malaika katika kazi ya ulinzi. Watanilinda nikitoka, watanilinda nikiingia, watanilinda niketipo, watanilinda nisimamapo, watanilinda nitembeapo, katika jina la Yesu. Hakuna hatari itakayonipata, maana Mungu anatuma malaika wananihifadhi katika jina la Yesu. Imekuwa kwangu na haitabadilika. Amen. Amen. Weka makofi yako mazuri.